Higuain Media, burudani kwa wote.
La Pesa Cup.
Leo sauti yetu mitaani inasikika wazi.
Mambo ni mazuri kwa kweli warembo, lakini vijana wetu wa Kongwe wapo nyuma, wanasogea mdogo mdogo.
Kila mikono, kila siku ni nafasi, tukishikana mikono hakuna atakayetutenganisha.
Wachezaji wanasogea mdogo mdogo, mambo ni mazuri kwa kweli.
Heshima mbele, chuki tunaacha nyuma, gari ya mshahara tunapaa bila kuvunjika.
Bwana, mimi ni Venesi Mzaliwa, bado ningali hapa kunako viwanja vya Baraka Mofa hapa uwe nitakwenda kukupa kile ambacho moyo unakwenda kutaka.
Tukisimama pamoja hakuna kinachotuzuia.
Mambo ni mazuri kwa kweli, ila pia siko peke yangu, nitakwenda kushirikiana na mwenzangu.
Umoja wetu ndio nguvu ya maisha.
Ehe, tupo shukrani sana, kombe linasogea.
Ya mshahara meneja mbele, mipango yote safi, pesa Oscar kando yake, bila kusahau viongozi ama wanasimama imara.
Nikicheki kwa upande wa mwamuzi Maigo anakwenda kushikilia mpira mkononi, lakini nikicheki mamana kwa mbali ana kitambaa bila kumsahau bwana harusi Mashauri na yeye
Riziki inapanda juu, DJ wangu anawasha sana, umoja na sauti kusahau Chatolo yako ni nzima,
anashikana na mtoto kunako mkono wa kulia na kuonyesha kwamba kazi ni nzuri kweli kweli.
napiga kazi kweli na bidii, gari ya mshahara, familia kamili, muziki unapiga inaanza kusogea,
Mambo ni mazuri kweli kweli, mambo ni mazuri kweli kweli. Tutakwenda kusonga mbele mpaka dakika.
tabasamu usoni, stress tunaacha njia.
Nikicheki kombe linakwenda kusogea sogea, kombe linakwenda kusogea.
Leo tunacheza, kesho tunahesabu faida.
Ehe, nikicheki washika picha jamaa wako makini kweli kweli.
Kila tone la jasho lina maana halipotea.
Wewe na mimi
Familia kamili,
wachezaji wa timu ya Ashe Polisi wanakwenda kuvalia jezi za namna gani?
gari ya mshahara meneja mbele, mipango yote safi, pesa Oscar kando yake, bila kusahau viongozi ama wanasimama imara, riziki inapanda juu, DJ wangu anawasha sana, pamoja na sauti ya timu, bila kusahau Chatolo nzima,
Kwa wale ambao wanakwenda kutusikiliza, kumbuka kwamba Ashe Polisi kwa nyeupe, lakini nikicheki wenzako wadudu pale Ashe wapo wazuri kweli kweli, lakini SS Sport na wao hawako mbali, za rangi ya bluu ikiwemo na kanyeusi kadogo, utafikiri ni Arsenal ndio jezi ambayo anakwenda kuzivalia na soksi za rangi ya nyeusi, lakini nikicheki
napiga kazi kweli na TBC, gari ya mshahara, familia kamili. Yeah. Gari ya mshahara
Ashe Polisi soksi zao ni za rangi ya bluu. Wachezaji wako makini kweli kweli.
kazi, umoja, furaha.
Tutakwenda sambamba mpaka pale mambo yatakapotamatika. Ndio mwisho moyo zile timu ambazo zimekwenda kuanguka mapema sana, ikiwemo Make Matota kutoka Bede. Ni timu ambayo imekwenda kuzaliwa hivi karibuni mwaka 2026 pale Bede ndio imekwenda kuzaliwa timu. Moyo kwa timu ambazo zimekwenda kuanguka mapema kuna hatua makundi, wasife moyo. Ligi nyingine inakuja, itakwenda kuandaliwa hapa hapa, sio sehemu nyingine. Lakini nikicheki waamuzi, waamuzi wanakwenda kutabasamu kweli kweli. Bwana, utafikiri leo hawajatumia ugali na marage, maana leo naona wanakwenda kutabasamu kweli kweli. Waamuzi ni takriban waamuzi ni wanne, na wote wapo fiti kweli kweli. Lakini niseme tu kwamba shukrani za dhati ziende viongozi wa shirikisho, kiongozi mkuu Abe Mayele Kinwa, tunakwenda kutoa shukrani zako za dhati kwa kuweza kwenda kutoa sapoti kwa Pesa Cup ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kumaliza vizuri mtanange. Lakini bado mpira hujaanza, bado mpira hujaanza, tunakwenda kujitupa uwanjani.
Piga kazi kweli na bidii, gari ya mshahara, familia kamili, asubuhi jua likichomoza.
Mpira ni mzuri.
Kutoka hapa hapa live kwenye uwanja wa Uwe. Hii ni Pesa Cup ambayo tunakuletea kupitia Higuain Media. Unaweza ukaandika kwenye simu yako Higuain Media na baadaye utaona mechi. Tayari kipenga cha moto kinalia, mwamuzi wa kati akiashiria kabumbu iendelee. Anapiga ndefu pia kupenya, bado walinzi wanakataa katikati ya uwanja, anajaribu kukaga mtu anapoteza mali, faida kwa SS Sport. Piga vizuri mali ile, block ya mali inaonekana, sambaza upendo katikati ya uwanja, bado walinzi wapo wanaonekana, rejesha mali vizuri, walinda mlango bado wanacheza na kichwa brother, cheza ndivyo sivyo, poteza mali ile, topesi kia kijiko, lakini bado mlinzi mkuu cheza na kichwa vizuri, batiza mtu mali. Mwamuzi wakati anasema kuwa ameutaka brother, na ni free kick faida kwa timu ya SS Sport, mabingwa hawa.
Mwamuzi anaruhusu mali iweze kupandishwa. Pandisha vizuri mali ile. Mali imefika. De Gea akawa kwanza kutachi mali ile.
Ya wabibo.
Tuangalie hazina nani?
Ala mwanu engo. Akutera transe kola mwa.
Kijana mdogo huyu lakini ana vichwa vikubwa mwilini mwake. Ni kijana ambaye amefanya vizuri mpaka sasa. Pandisha vizuri mali katikati ya uwanja.
Wote mimi ngakala.
Nani wa kwanza?
Kola ba.
Piga ndefu sana kule. Martinez shika kabumbu ile. Anaangalia hazina nani?
Kwanza fika ya ya mpira.
Cheza vizuri. Piga ndefu, cheza kupenya kwa kina Oza. Gerard. Gerard imekuta mali ile. Cheza na mwili brother. Anaambia brother hapo hupiti brother. Batiza mtu kabumbu. Bado mali inaishi.
Dale mtwale
Hatari kwenye box. Cheza vizuri.
Au kama mtwale.
Kwa De Gea na mali. De Gea anaangalia hazina nani? Kabumbu. Anamwambia brother pandeni wote. Mali naye mkononi. Utulivu ni mkubwa dhahiri.
Onde na iya.
Anapandisha vizuri De Gea.
Era batole
Akimtazama Basha Naoza, lakini imekuwa ndivyo sivyo.
Ya bato.
Cheza mali ile.
Yana bola ba so ma onde ta wa ibato.
Mungu wewe ndiye ndio bilaka bibi. Wala mango jimanyi bo ba to alongere bo. Una ota obe. Una ota.
Na usanga ya ambo ma kumufika ro anyaga o. Mo bo mi mo mo. Yes, o ma da ma ga na bo na bo.
Asante mwanahistoria. Kipindi cha kwanza ulikuwa naye Mwalimu Venant, na kipindi cha pili unamalizia na J4G 255 ambaye inakuletea matangazo moja kwa moja kutoka kwenye uwanja wa Venant.
Ashika mi ma ashika mi ma namcho. Ojo amin. Ibana machibile, ibana machibile.
Pandisha vizuri, cheza ndivyo sivyo katikati ya uwanja, bado mali ishi wamiliki ni SN Sports, bado anaweka pumbu, sambaza upendo, hatari kwake Gerard, anapishana gari la mshahara wa kwanza kufika kwenye kabumbu.
Ndi mumujiza muna bungela muna bino bila Nikewe.
De Gea Rastaman huyu pandisha vizuri De Gea kwake na Alva Sasha,
Dola mama ete bwana bubele kwa mbuli. Boke ino.
Nao mtu akuto.
mali imetembea, cheza na mali, watu wamezama nje, lakini kabumbu bado yuko ndani. Line 1 anasema kuwa tayari mali imeshaunda ardhi ya nje, na hiyo inakuwa ni kabumbu ya kurushwa, faida kwa timu ya Police Astro.
Mango enda
Bana, hii hapa ni Gwen Media, unaweza kuona fainali ya kibabe kupitia simu yako kiganjani. Kiwai Gwen Media utaona mechi live. Pandisha vizuri kule, hatari, njia za kupenya bado kwa ni ngumu. Walinzi bado wanaonekana, ulinzi ni mzito zaidi kwenye lango.
Ngobe. Ngobe tamani maonde.
Piga ndefu sana kule
Nao mtu baba bole.
kwake mlinzi Jesse anapotua mali Jesse na kuzama nje, inakuwa ni kabumbu ya kurusha kwa faida ya timu ya SN Sport.
Wamba be lozini wa ba be lozini yo sere mo ko ma onde mo mo Umusolani
Mabingwa hawa
mbona wa
Na bo bakaja sendo kana ngala.
watetezi wa ligi ya
Ele makana bebe.
Pesa. Na tayari mgeni rasmi Abel Mayele Kinuma ameshawasili kwenye uwanja, amefika na ndege za jioni
nao
Mbambo ba mu ma Kaka soya mwenda.
kuja kushuhudia kandanda ya kupendeza, kandanda ya kuvutia hapa kwenye uwanja.
Mwenda makole manga o.
Timu hizi ambazo zinabeba mioyo ya watu kutoka zona ya 7 na kutoka zona ya 6.
Fika dogo fika.
Faida kwa timu ya Police Ashtrua wanayo mali. Kaanga mtu vizuri, toa pesa ya dhahabu, alikataa sivyo, lakini tayari kipendera line 2 anasema kuwa ni mazambi ambayo siwezi kufumbia macho brother. Ni free kick faida kwa timu ya mabingwa hawa, na wameshaanza
Balde ke.
hatari kule.
Talim tu.
Kanga mtu brother anaangalia anza na nani, bado anamtembeza tawara mali katikati ya uwanja, poteza mali ile, cheza vizuri kapu, batiza mtu,
Talim tu mango ngina kwa. Kwa tu kanja una ka una kantu.
Mukongala benu obe no.
cheza ndivyo sivyo, Butwana batiza mali ile inapita, basi piga ndefu sana ku
Hawa
Pedri, cheza na De Gea, De Gea anaangalia anza na nani, piga ndefu sana kule kumtafuta sasa Naoza, Naoza na mali bado anakutana na jitu nzito, jitu ambalo linapima kilo 100, linamwambia brother, haupiti hapa, hapa mali haipiti, bora ngamia hafe, mzigo ufike salama.
Oma na
Tafsiri ya waamuzi wakati wakiwasiliana na line 2 anasema kuwa ni offside.
ya mwana akwa.
Dogo endelea tu atakupata.
Kana timu zote mbili hakuna ambaye anaonyesha uzembe.
Mechi hii ni mechi ya ushindani mkubwa sana kama unavyoweza kuishuhudia leo.
Naam, kama unavyosikia matangazo hayo kutoka kwenye kamati kuu ya maandalizi ya Pesa Cup, wanakuambia kuwa zawadi nono zipo zaidi ya mshindi wa siku ya leo. Bwana ni mali ya kurushwa, anarusha haraka haraka Pedri, lakini bado mshike mshike unaonekana kwake Pedri. Majina yanaendana haya wachezaji wa timu zote mbili. Cheza ndivyo sivyo, mali imezama nje. Bwana Moya anakuletea live kupitia Higuain Media. Cheza vizuri, toa pesa ya dhahabu, lakini pesa inakuwa ni fupi. Anaikataa King na kutoa kwake nahodha Gerard. Gerard anacheza na mali ile chini kwa chini, lakini bado anapoteza mali. 3-1 mali, cheza kapumbu ile. Cheza vizuri kumtafuta Mes, uzi nambari 10. Cheza vizuri Mes na ball. Amezama nayo nje. Lionel Messi kutoka Police. Anaitwa ni Messi, uzi nambari 10 mgongoni. Nikamwambia kurusha faida kwa SM Police. Cheza vizuri. Napigwa mwili vizuri kule Chelsea. Baki na mali ile. Cheza ndivyo sivyo, mali imefika kwake Mary Oji. Pandisha vizuri kule Mary. Yupo vizuri De Gea. Anatulia na mali. Anaambia brother, hii ni kazi kubwa nimepewa na mwalimu niweze kulinda lango hili. Na sidhani kama unaweza ukapenya wala kutikisa nyavu. Cheza vizuri. Kumtafuta nahodha. Cheza ndivyo sivyo. Mali imezama nje. Ni kona. Ilikuwa ni pesa ya kumpatia golikipa. Mali ikatembea, kabumbu ikazama ndani ya nje ya uwanja. Moja kwa moja ikawa ni kona. Mawasiliano ya mlinzi na golikipa Martinez ilikuwa ndivyo sivyo, ilikuwa haijawa na uhakika zaidi. Maana ilikuwa ndivyo sivyo, mali imezama nje. Subiri tuweze kuona kona ya kwanza kipindi cha pili, ikiwa ni kona ya tano ya mchezo. Pandisha vizuri mali ile. Nyavu zinatabasamu, nyavu zinatikisika. Hii ni Pesa Cup. Nani anakuambia
Mpela wawa, mpela wawa.
Wote wanakuja, wote wanakuja wanashangilia.
Mpela wawa, mpela wawa,
Japokuwa tuna msiba brother, lazima tutashangilia. Japokuwa tuna machozi kwenye kijiji brother, lazima tutashangilia.
mpela wawa, mpela wawa, mpela wawa.
Bao nzuri, bao la kihistoria, ni kona ya kwanza kipindi cha pili, na nyavu zinatabasamu, nyavu zinacheka.
Mpela wawa. Mpela wawa. Wawa, mpela wawa.
Hawaamini, waamini wanashinda, anawaambia changamkeni. Brother, ilikuwa ni pesa ya dhahabu
Mpela wawa, mpela wawa, mpela wawa.
kumalizia kutabasamu. Uwanja unajaa na Nyarugusu inaitika tabasamu, mechi ya tatu
Mpela wawa. Dogo, eke tisini lo. Toka.
tunarudi nyumbani, usoni kuna furaha. Bao nzuri, bao
Bofwe, Aguero.
kwa mara nyingine tena mapema.
Dogo.
Sidhani kama dakika Pesa Cup awamu ya pili, na kwa inali ya kipapa tunakuja kushuhudia dhidi ya watani majirani hawa, utofauti na mita 15 za barabara zinawagawanyisha.
Ole. Mbona wawa bi. Wawa bi, belose wawa bi.
Leo tunakuja kuwashuhudia kupitia Pesa Cup. Kabumbu mubashara, burudani ya kutosha, wanarudi kati mabingwa hawa.
Mpela wawa, mpela wawa ro.
Kaa chini baba, kaa chini. Sogea nyuma, sogea nyuma. Wewe.
Asante sana. Nimeshasikia matokeo kwa mtangazaji kutoka Pesa Cup, na kipindi cha kwanza ulikuwa na mwalimu na sasa hivi anachukua J4G 255 na kuleta kipindi cha pili kuweza kupatia burudani. Bado kama umesimama kwa muda, kuna vurugu zisizofahamika zipo nje ya uwanja na walinzi wanakwenda Wanakwenda kuangalia nini? Nimekwambia brother, ni mita 15 zinazotenganisha Siria H3 na SE. Ni kijiji jirani hawa, wanakuwa na upinzani mkubwa. Ukiacha mechi hizi hapa za vijiji, pia ukizungumzia mechi za timu zao zote mbili, ukizungumzia Malengo United pia Exila, bado wanacheza wote daraja la pili.
Manga. Manga. Unaibwa ibwe na so mu. Sasa kwenda ula. Sasa chopele silango mwana. Hey, kale chini, chini.
Ilikuwa ni mechi ya vuta ni kuvute brother, ilikuwa ni mechi ya kihistoria.
Chini.
Wako
Kaa chini. Obe. Chini mbele kamera. Umeyalo. Ah, njoo kamera, njoo kamera.
piga mali vizuri katikati ya uwanja, cheza vizuri kule mlinzi Manyas Sengea kwenda kuleta haraka haraka, pandisha mali kwa kinauza, lakini tayari kibendera imeshapandisha brother, tayari umeshaotea.
Sina mpira tena.
Wewe ni mwizi wa muda mrefu sana,
Cameraman.
Oh.
Hata kama poa poa samani.
Ukiwa unapita wewe unashuka basi.
Hata kama kwa cameraman.
Ewe kamera mane, lola baba.
na tayari kipira kimelia, kwenda kuruhusu mlinzi mkuu kibendera amekataa.
Uturusi kwente ya nube, ile mawo to yao. Unabuta wegene yao.
Nahodha wana Mabro piga ndefu sana kule, Degea anamwambia
Oni ando umi anase.
Yana obe ya bana mweta na ta ole jo.
tulieni brother, bado anafanya kazi yangu nakulipa.
Ona mushela o. Nza ba mo lo ke cholo ke chana.
Brother, mali huyu anatulia, ana brother, huyu ndio mlinzi mkuu anayetegemewa na kijiji kizima na zone nzima ya zone ya 7.
Corne, corne, corne kabisa.
Tayari nimekwambia brother, kabumbu sheria imezidi kuongezeka,
Corne. Corne. Chabweta na manga.
sekunde kadhaa inakuwa kona
Ibile byo bibele kweli. Ale malali bija.
kwa mchambuzi utameamini
Eh? Ana senga na mpela dakika
Ene yalali kabisa.
Degea na kupewa na kupewa
chintora tu chineta na eti mpela kobone. Wasa uzatele ngana baba sene aja kota.
Lobo kote Leo moko bobo be sei ale moja.
ni kona ya pili, kipindi cha pili, kona ya 6 ya mchezo, baada ya Degea kupoteza muda na mwamuzi wa kati akamwambia brother, sheria zimeongezeka baada ya kombe ya dunia 2026 kutoka Canada, Marekani na Mexico. Ukipoteza dakika inakuwa free kick kwenu. Wanapandisha kona vizuri kule, tikisa kwa kichwa, bado hatari kwenye box. Cheza daradara nzuri kule, hatari tamba na mali, sambaza upande wa njia za kupenya na kwa ngumu. Cheza ndivyo sivyo, amecheza ndivyo sivyo brother, lakini bado mali inaishi. Piga ndefu, mali imezama nje, inakuwa ni kabumbu ya kurusha, faida kwa timu ya SS Pro. Rusha haraka haraka, njia za kupenya, pandisha ndefu sana kule, Degea bado yupo, cheza na mali, amezama nayo nje, huku tayari wanamhesabia dakika na mwamuzi wa kati brother.
Doki ya da long.
Kabumbu inazidi kuboreshwa siku baada ya siku, sheria zinazidi kuelimishwa na kuboreshwa inavyotakiwa siku baada ya siku. Hii imeonekana Coupe du Monde, tunakuja kuiona tena kambini Nyarugusu final Pesa Cup. Bwana, hii hapa ni Gold Media, tuko live YouTube tukiwa na Mbavu Moyo anakuletea moja kwa moja image nzuri bora zaidi kupitia simu yako ya mkononi, utaona mechi live na goli nzuri ambayo imefungwa na nahodha. Cheza vizuri Martinez, toa pesa sana katika lango la H3, cheza vizuri
Sasa. Sasa. Hey, wala shisha. Wala shisha kuna mpela. Wala shisha kuna mpela. Wala shisha kuna mpela. Sasa bala eh.
si mwingine ni Doku, mchezaji anayevalia uzi namba 20. Hawa ndio wametia mzani mpaka sasa kuwa moja moja kwa timu zote mbili.
Wamona byo. Sasa tango lake aswa ura mwisho. Nga wengele.
Wanarudisha kadi Salama tatizo.
Tumone mpira la sisi.
Maji Police wanayo mali, imeanza nyuma huku, anaangalia tena, anapoteza mali, mali
Unaweza kumlana itambala. Unaweza kuja Ate
Refa kacho na tuneta mbala cholo la we
imepita kwa miguu ya Manyas.
itambala.
mwene ndole ete faul chacho
Mixon,
Ato no yalo aita
ema.
cheza vizuri Mixon,
ato tuza.
Nto ate ondi bi ya ona.
cheza mpaka
Nana wela we menzita juma tola peti.
Cheza ndivyo sivyo. Mali mpira kwa mtaalamu.
Shishi wa mwisho ale refa.
Godwin anaangalia pembeni,
Refa
Tuanda ato jije goli.
toa pesa ya dhahabu, mali anakataa, bado mshike mshike unaonekana.
Ati goli lakini hauna
Cheza vizuri brother, mali ile
Penda na tambala kwa na ya mo refa
Ayo ema.
Ashi apiga ta oh, bita utu kwa
Iko nde voire ito obe ki ke na ya ba bomba
na mshahara Mazambi yamechezeka na kipenga cha mwamuzi wa kati anasema brother, haya ni madhambi, siwezi nikafumbia macho. Tenga mali pale, ni free kick. Pichwana man anapandisha mali vizuri, cheza kule ndivyo sivyo, bado mali inaishi, faida kwa timu ya Police. Cheza pale, uzembe umeonekana, poteza mali, bado mali inaishi, mshike mshike unaonekana, toa pesa ya dhahabu kwake Adrois, batiza mtu, mali imezama nje, inakuwa ni kapumbu ya kurushwa.
Kama nilivyokuambia leo kutakuwa na historia mpya hapa leo. Tayari ni bao 1-1 na ni kipindi cha pili, msimu wa pili wa ligi ya Pesa Cup. Nani ataondoka na 400,000 za shilingi za Kitanzania hapa? Tutashuhudia leo mtanange SS Sport pamoja na Ashitwa Police ambao wanachuana leo ni jioni ya Jumapili.
Ngibuka
Asante
sana baada ya kupata matangazo kutoka kamati ya maandalizi ya Pesa Cup, wanakuambia kuwa kitita kirefu kipo mezani, yule ambaye atatoka kuwa bingwa wa Pesa Cup msimu wa pili anaibuka na ushindi wa 400,000 taslim pesa ya shilingi za Kitanzania. Bwana, mimi ni J40 255 nikipatikana Higuain Media na kuletea matangazo ya moja kwa moja. Niko na kamanda Prince Barmoya anayekuletea video iliyo bora ya hali ya juu, video ya quality kubwa. Bado mchezaji yupo chini baada ya kufanyiwa madhambi, anaulizwa na mwamuzi wa kati, vipi unaonekana kuendelea na mchezo? Anaambia brother, nipo tayari. Brichi Wanaman nyuma ya kabumbu anapandisha mahali vizuri, piga mbele kule, tafuta cheza ndivyo sivyo, hatari kwenye lango. Wanacheza mchezo gani kwenye box brother? Tutakuja kuleta hadithi zingine hapa. Wanachezea shilingi kwenye tundu la choo brother. Hii nini tena? Ni kona again. Kona ya tatu kipindi cha pili, kona ya 8 ya mchezo. Subiri tuweze kuona itakuwa na matunda gani, na wasubiri waangalie vizuri nahodha huyu ambaye analeta historia tofauti kwenye soka, anatikisa nyavu kipindi cha goli la kwanza. Cheza vizuri kule nahodha, tikisa mali ile, inakuwa ni ngumu kumeza, bado mali inatamba, anaangalia tena nani mali, Pedro cheza kabumbu vizuri Pedro, lakini tayari imeshazama nje, anakwenda kurusha haraka haraka. Hey, cheza vizuri, tikisa kichwa, mali imefika kwake Richi Rastaman, tamba na mali, panga mtu wa kwanza kwenye box, lakini imekataa. Ni kona again. Kona ya nje, mali imezama nje. Ni kazi kubwa aliyofanya Brichi Wanaman. Wa kwanza alikuja akamkahanga, wa pili akaja akamwambia brother, hapa unikaangi kama chapati za chifu brother, sikubali kukaangiwa kama chapati. Akazama na mali nje brother, ikawa ni kona na wanakwenda kupiga moja kwa moja, faida kwa timu ya mabingwa SS Sport.
Ingelo mashikale ala centre aye ke manzero aye tu awa wakale.
Mwamuzi anaruhusu kabumbu iweze kupandishwa.
Amo kwa kwa kona kwa bure ola.
Kona fupi, Brichi Wanaman anatikisa wa kichwa, bado mali inaishi, rusha mali vizuri, bado mshike mshike kwenye box, mali imezama nje.
Amo changa mtu oyu changa mtu.
Cheza ndivyo sivyo, faida kwa Police Ashrwa kwake nahodha Sasa, cheza ndivyo sivyo, toa pesa mala
Kwanza jera chapa cha jisa. Ela.
kwake nahodha Gerard. Gerard anataka mali, Gerard mali imetembea zaidi yake na
Ata lo
Acho wana buruma
kuzama nje brother.
Amo joka.
Kabumbu imeongezeka spidi zaidi ya nahodha Gerard na mali imezama nje, inakuwa moja kwa moja ni goal kick, lakini mwamuzi anamwambia brother,
Tacho wana koros.
Ama bia umiano.
simamisha mali, kuna mchezaji yupo chini anakwenda kuangaliwa, je, afya inaruhusu kuweza kuendelea au la?
Lenzi hicho chini.
Na mpaka sasa bado matokeo.
Ni 1-1. Bao ambalo limefungwa na nahodha, bao la kona, bao nzuri sana, bao la kichwa Doku, mchezaji ambaye tutamkumbuka ndani ya dakika ambazo zinasalia, baada ya kutikisa kichwa kizuri, baada ya kupandisha mali nzuri, kuleta tabasamu kubwa ndani ya sita, kuleta tabasamu kubwa.
Kuwapa support vijana aliowaacha kambini, hajawasahau kabisa, lakini inapendeza kwamba kuona shirikisho la michezo kambini inaendelea kumuunga mkono ili kuendelea kuwapa motisha vijana wenzake ambao amewaacha kambini wasiendelee kubaki kinyonge sana. Anataka kuonyesha kwamba bado anawakumbuka na bado yuko pamoja nao, hajawaacha kabisa, na amesema kwamba michuano hii itaendelea kadri ya Mwenyezi Mungu anavyotuendelea kutupa uzima.
Asante sana. Baada ya matangazo kutoka kwenye kamati kuu ya maandalizi ya Pesa Cup, tunarudi uwanjani. Nimeshamuona mwalimu wa makocha kambini Nyarugusu, si mwingine Karim, ameshawasili kwenye uwanja, anashuhudia fainali ya kibabe, na huku mwalimu wa marefari Martin yupo kwenye kiti anatabasamu tu akishuhudia mechi ya kibabe na sheria 17 za mchezo zinavyoendelea kuheshimika kwenye uwanja. Tunarudi kati, mali ipo kwa Bedi, pandisha vizuri, cheza ndivyo sivyo, hatari kwenye nyavu kule, piga vizuri, tope ya dhahabu, hatari kwenye goli, mali imezama nje, lakini tayari line tu anasema kuwa ni offside.
Kwanza sio. Kwanza sisi oje.
Alikuwa ameshajaribu kuweza kuagiza nyuki waweze washambulie nyavu zile, lakini line toka ule brother umeweka tuta kwa muda mrefu.
Moja yo osho na mpira. Bakia wapi?
Cheza ndivyo sivyo, ni free kick again, faida kwa timu ya Astra Police.
Bajuele bikipika kile.
Bado kabumbu inachangamka,
Ya mina yani mwashi. Idi Amin. Oh, jana ne ola mchumbe aja. Abungu ale mai.
huku walimu wa timu zote mbili pressure ni kubwa.
Lakini joelo muta Ada dumbo ada. Dumbo. Abi mwesa mwenda bi, ese mwenda mwa mtingi bi. Ana ha adumbo. Ese o.
Free kick wanaipata Astra, lakini bila sahau Mama Shindi akiwa anashuhudia mechi live hapa.
Abela shimba.
Nyuma ya kabumbu yupo Lionel Messi, uzi nambari 10, anamwachia Richard Goal kick, mali imezama nje.
Dumbo alo mundamia ula mwamba
Amejaribu kuweza kuweka mzani, kutafuta nyavu, kuweza kuzitikisa nyavu, imekuwa ni ngumu.
Kela alo yani ikonda mabinge.
Mali imepanda mita 1 juu na kuweza kuzama nje, na moja kwa moja kuwa ni goal kick.
Bagande babe mo plonge mbe.
Inaanzishwa nyuma mita 6, huku akisoma golikipa akipanga mali vizuri.
Dumbo. Yani kufa zizapo kana poto. Sawa kesho kwa piga mpira ewe. Ngela bili yako la mwana abi Dumbo.
Martinez anawaambia sogeeni, huko ni mbali, mali haifiki brother. Pandisha vizuri, wa kwanza anatikisa ni Messi.
Eh? Ndina bosato wao.
Cheza vizuri, mali imefika kwake. Skanga watu katikati ya uwanja, piga pasi ndefu sana.
Nalo ubotela maji.
Mary Oji, Rastaman, Mary Oji, jeza kupenya, mali imezama nje baada ya kupoteza mtu.
Sino sake bo.
Mary Oji anaanza haraka haraka, piga vizuri,
Sino sake bo. Sawa wana hiyo.
mali imezama nje, ni goal kick.
Sino sake bo ina.
Timu zote mbili hizi inaonekana presha ni kubwa, wakitafuta kuweza kuchukua ubingwa, huku Astra Police wakitafuta kuwa mabingwa awamu ya pili Pesa Cup, huku Espoir wakitafuta ubingwa kwa mara ya pili wakiwa na kocha Sungura Songojo kutoka familia mzee mzima Mizikindi.
Sisi wewe ane igo. Oh, oh leo mshi. Eh.
Pandisha vizuri mali ile imekataa kuna walinzi wa kati, jeza kupenya, anaangalia anacheza nani, pandisha ndefu sana kule, mali imezama nje, inakuwa ni kabumbu ya kurushwa. Wanashakwenda haraka haraka kwenda kurusha mali ile, walinzi Oka cheza vizuri, cheza mali ile, cheza ndivyo sivyo, anatoa pesi kwa nahodha. Nahodha amemwachia, njia imekuwa ni ngumu, njia za kupenya inakuwa ni tabu sana, walinzi wako makini, cheza vizuri mali ile, bado inazama nje,
Kila mpira unda ino.
Ola pira.
ni kabumbu ya kurushwa kwa faida ya timu ya Astra Police ambapo walitangulia kutikisa nyavu na zikatikisika, huku wakaja wakasawazisha na mchezaji mkuu ambaye tutaweza kumsahau, mchezaji ambaye amekwenda nje baada ya kufunga bao Doku na kuumia piga na kwenda nje, analia, anasema nini hii, nini hiki, kwa nini mimi? Alitamani kuweza kumalizia, labda angetoka na bao nyingine au mchezaji bora. Hatari kwenye box, njia za kupenya, anayo mali, njia za kupenya, Pedri anapandisha vizuri, tafuta Pedri kule inakuwa ni ngumu. Walinzi bado wanaonekana wanawapa tabu washambuliaji wa timu ya Police. Mali imezama brother, pandisha katikati ya uwanja kwake Gerard. Gerard amekutana na mlinzi, amempatia tabu na mali kukataa kupenya. Cheza ndivyo sivyo, mali imefika kwake Rastaman, cheza vizuri Jackson, bado Bridge one man, batiza mali ndefu sana kule, mali imefika, hatari kule, cheza vizuri goalkeeper Martinez Atoma, walinzi wako vizuri, njia za kupenya na kuwa ni ngumu brother, lakini mwalimu hawezi kuangalia hili tatizo.
Oa Jo. Jo. Photograph. Bado unashika picha. Ukimaliza utanisaidia lenzi.
Mawasiliano ya walinzi wa timu ya SL Sports na goalkeeper yapo vizuri brother, wanaweza wakaleta sheria nyingine, wanaweza wakaleta hadithi zingine hapo kwenye uwanja. Ni fainali ya kibabe, mgeni rasmi. Cheza vizuri katikati ya uwanja, chomeka vizuri kutafuta nahodha, mali imefika, pandisha mali vizuri, mali imetamba ile, hatari kule kwenye lango, tafuta njia za kupita, Kudra cheza na mali ile, mali imezama nje na tayari line tu anasema kuwa ni kona wanaipata. Wapo wengi kwenye uwanja ambao wanashuhudia mechi ya kibabe kwenye uwanja. Pako Big Boss Dayo Wajesh anashuhudia mechi live hapa kwenye uwanja, fainali hii ya kihistoria ya majirani wa karibu sana, majirani watata sana. Sasa vizuri, amekataa mlinzi. Ni mshale wa moto ulikuwa unaagizwa kwenye nyavu, lakini mlinzi ameuona na kutikisa vizuri kwa kichwa brother. Tayari Rasami tafsiri ya mwamuzi wa kati, na tayari timu nzima Meke Matoka kutoka Bede wameshafika, watu ambao wanakuwa na vibe kubwa, Make Matota, watu wenye pesa zao, watu ambao wanajielewa, wanakuja kushuhudia fainali ya kibabe, fainali ya Pesa Cup. Sharafu nyingi na heshima kubwa zaidi kwa Pesa Cup kwa kuweza kuimarisha vijana na kuwapatia burudani za kutosha.
Ine mumpera petu wane mwana. Nina mwana atole wetu wane nale wane nale owe. Ndio anuma. Nina mitenje.
Inaonekana kuwa Astra Police ndiyo timu ambayo imependeza sana jezi, sababu hiyo ni kuhusiana na jezi yao ambao ni ya kipekee sana kwenye ligi hii, wakiwa wamechapisha na majina ya wachezaji mgongoni.
Atole wane mwana wane nale beni oni wane nao. Inala sa mona. Kwanza osa yaso
Inaonekana udhamini ni mkubwa kabisa, na kama kawaida tunaendelea kushuhudia mtanange huu.
Asante. Bado hatari kule. Yuko makini goalkeeper. Tena nimesema hatari kwenye box. Bado watu wanalewa brother. Watu wanazungushwa. Hatari kwenye box. Tafsiri ya mwamuzi anasema kuwa brother. Goal kick. Subiri tuangalie. Ni pembe au ni goal kick? Watu wamehagahaga, watu wamehapahapa, watu wamejagajaga, watu wamechakachaka kwenye udongo, watu wamejiviringita viringita kama tope. Subiri tuweze kuona. Hii nini brother? Hii nini brother? Hii nini brother? Wananikumbusha kauli ya mwalimu wangu Chazi Nari, anakuambia watu wanaota kama uyoga, na hii inaweza kuiona watu wanakuwa wanaota kama uyoga. Tayari laini tu anakataa, anaambia brother, ile ni Afrika. Mali tego chini na kabumbu iendelee. Cheza vizuri, mali imezama nje, faida kwa timu ya Police Astra ambao wanaonekana kuwa na jazba kubwa sana.
Ndiyo. Sasa badoje.
Anarusha haraka haraka mali ile, hatari bado walinzi wanaonekana wanapata tabu.
Basi bado mana.
Ametachi mali ile, tafsiri ya mwamuzi wa kati yuko makini sana.
Msimu huu Pesa Cup imejipanga Wachezaji wengi
Asante. Baada ya kusikia tangazo fupi kutoka kwenye kamati kuu ya Pesa Cup, wanakwambia huduma zinazidi kuendelea raundi moja baada ya nyingine, kamati kuu inazidi kuwakilisha kwa watu. Tayari kamati ya waandalizi pia wameshaonekana, wamewasili viongozi wa The Village wa timu zote mbili. Nishamuona Papa Devil Selemani Simba, mwenyekiti wa kijiji cha Eti ya tatu, yupo hapa, ameshawasili kuja kuona vijana wake wanavyowajibika. Wanaingiza kati, pandisha mali vizuri, cheza kule, bado Beach Wanaman yupo anaonekana, angalia njia za kupenya kule, bado anayo mali.
Hiyo naichukua.
Maxon kanga mtu wa kwanza imekubali mali imezama nje baada ya kupoteza mtu, inakuwa ni goal kick. Dakika 90 zimekatika, matokeo ni 1-1. Nyavu zimeshatabasamu timu zote mbili, na mwamuzi wa kati ameongeza dakika 19 za kuweza kufidia dakika ambazo zimepotea ndani ya kipindi cha dakika 90 za moto. Brother, hii ni fainali ya kihistoria, hii ni fainali ya ubora wake, hii ni fainali ya nyota tano.
Kawaida.
Brother, si ya kuhadithiwa, ni ya kujua wewe mwenyewe, na
Kuna yale yani ya kusema kwenye hizi timu.
Yale
ukichelewa kuiona kwenye uwanja, wahi kwenye YouTube channel, uende uingie HIGUAIN Media, unaweza kuona mechi live na bao nzuri ambazo zimefungwa hapa kwa timu zote mbili.
ila yale ilikaa sana.
Kichwa na man anacheza golikipa De Gea, cheza vizuri kumtafuta Pedri, mali imezama nje, inakuwa kama kurusha, anakwenda haraka haraka kucheza mali na Pedri. Pedri ni wengi brother, huyu ni Stano Pedri, mchezaji huyu wa timu ya SN Sport. Cheza vizuri, cheza kupenyeza kutoka bendera, pandisha mali ile,
Sasa mama kushauriana zambo bene wale kwa nacheza mauni oya ipo le aso mingo na bene.
ni mali ya kurushwa, faida kwa timu ya Astra. Cheza vizuri, cheza kupenya, bado mali ipo juu brother, hatari kwenye box, cheza ndivyo sivyo. Ufaransa wanakuambia kuwa ni hors-jeu de retour. Il a joué mal. Numéro 9, joueur de S1 Sports Club. Un but partout.
Uko nitikisa toka toka.
Asante. Mali imekuwa kwa Naoza. Naoza Sasha. Angalia njia za kanga mtu imekuwa ni ngumu brother. Ameamua kucheza naye, amekwenda chini. Na imekuwa ni madhambi, ni free kick faida kwa timu ya Ashton Police.
Onuma.
Baada ya kumchezea madhambi Sasha. Huku ni Santos Pedri. Inaonekana kuwa nizamu ni ndogo na mwamuzi wa kati anampatia adhabu ya kadi ya njano brother.
Nakasha
Anamwambia kuwa nizamu inatakiwa kwenye kabumbu brother.
Wewe masengo wewe.
Hii sio miaraka, hii ni burudani ya kabumbu, ni burudani ya kandanda brother.
Wala bwana tumia maangalia.
Tunaona nyuma ya mali wamesimama usi mbili, Lionel Messi uzi nambari 8, huku Pedri uzi nambari kumradhi nambari 8, Lionel Messi uzi nambari 10, wako nyuma ya kabumbu. Subiri tuweze kuona Messi atafanya nini tena na tena. Wanakuambia one mistake one goal. Pandisha chini kwa chini, hatari kwenye box, pandisha vizuri kule, corner again. Ah! Brother, nini hiki? Mtu anasafirisha mali kwenye nyavu, manusura izame nyavuni, lakini Mungu si Asumani. Asumani tutamuona kwenye uwanja huu hapa. Mali imezama nje na inakuwa ni corner again.
Na uwepo wa viongozi wa shirikisho hapa kumewatia
Changamsha vijana sana kuweza kuona jinsi gani wameweza kusapotiwa kwa njia moja na nyingine, lakini pia inawapa motisha kuweza kuendelea na michezo hiyo. Inatokana na kazi kubwa ya Mheshimiwa Kinwa ambaye anaendelea kuifanya katika msimu wake ambao anaendelea kusambaza upendo kwa vijana kwa jamii ya Nyarugusu ili kuweza kuhakikisha kabisa vijana wanafurahia michezo kamili Nyarugusu.
Ye anyako.
Ni shukrani sana na pongezi za dhati ziende kwako.
Asante sana. Baada ya tangazo fupi kutoka kwenye kamati kuu, tunarudia tena uwanjani. Tayari ni offside, na huku meza kuu tunaonekana mabadiliko yanafanyika, anakwenda nje Santos Pedri baada ya kulishwa kadi. Mwalimu ameona nidhamu ni ndogo, aweze kupumzika, na dakika 90 zimetosha. Anaingia Aochi Rodriguez, uzi nambari 5. Aochi Rodriguez, mchezaji utishio, anatambulishwa mchezoni. Subiri tuweze kuona. Bechi Wanamani ameuoga, lakini tafsiri ya mwamuzi wakati sheria 17 za mchezo anamwambia kuwa amechezewa madhambi, ndio kwa maana amehoga mali hii, na ni free kick, faida kwa timu ya Asha Police. Kwako mwalimu, dakika 90 zimekatika, wameongeza dakika 19. Unaweza kuzungumzia nini kwa timu zote mbili?
Shukrani sana. Mimi niseme tu ya kwamba ni vizuri zaidi, maana unaweza kukumbuka kwamba yawezekana Asha Polisi akakataa uteja, maana siku zote historia huwa inajirudia, na Waswahili wanasema kwamba mazoea yana tabu. Yawezekana SS Sport walikwenda kuzoea na kusema kwamba muda ni muda, tunaweza tukafanya vyema kupitia mazoea ambayo tunayo. Lakini sasa ukiangalia vizuri, mpira unakwenda kubadilika, pamoja na kwamba vijana wa SS Sport wanakwenda kutakata namna hiyo, lakini
Sasa
Aminga ola refa.
historia inakwenda kujirudia ya kuweza kwenda kukataa uteja. Lakini pia niseme kwamba kwa upande wa mwalimu wa Asha Polisi anaonekana kubadilisha mfumo, maana kipindi cha kwanza mfumo ambao alikwenda kutumia haukwenda kumsaidia chochote tofauti na wachezaji kwenda kucheza mazambi kadha wa kadha, lakini kipindi cha pili mwalimu wote amekuja kubadilisha mfumo na kwenda kubadilisha matokeo.
Wey, bila bila sasa kwa shifura. Eh.
Asante sana mwalimu. Hiyo ni sauti ya mwalimu ambayo alikuwa naye kipindi cha kwanza, na amekuambia tathmini ya mchezo
Kweli, ele kweli, ele kweli, ele kweli.
Mwashambuliwa sasa mwarudia
na mabadiliko ambayo kocha wa timu ya Asha Police amekwenda kuifanya. Bana, mimi ni J4G 255, tuko live Higuain Media nikiwa na bafu moja kama na kipenzi.
Acho ngale.
Ukimwona anavaa suruali muulize brother, unakwenda wapi? Labda unakwenda ukweni.
Acho kama mwambo kabisa no sanze bani no so saule bajwari.
Basi kama unaendelea cheza vizuri, cheza madhambi.
Bani batimpera so kama mwambo kabisa.
Naoza amepush kwa mkono, tafsiri ya mwamuzi wa kati anasema kuwa ni free kick brother, na kadi inaonekana Naoza anapewa kadi ya njano.
Tacho nani undela kadi yacho.
Inaonekana Naoza pressure ni kubwa sana na amehukumiwa na kadi ya njano baada ya kuonekana pressure yazidi.
Ndela kadi ya yacho. Tacho warefa. Ola tacho warefa. Ndola tate.
Maana nubia hata bwana harusi katika.
Dakika 19 za mchezo zilizoongezwa zinakuwa zinaelekea lala salama, zinakuwa zinaelekea dakika za jioni kijua kikizama.
Na bola pika obe bola bola sasa
Pandisha vizuri, mali imefika, lakini tayari offside.
nashile orjo.
Alikuwa ameshaweka tuta kwa muda mrefu brother, tayari line tu amemuona, anamwambia brother, macho yangu yapo vizuri, hayana mushkili wote ule.
Ndaba Bibi ndanza mango pika pika. Bopatabi, bopango pika pika
Cheza vizuri mali ile, mali imerudi kwake Milson.
Bacho lola ya ipanga bachezai.
Milson cheza kule ndivyo sivyo, amekwenda chini, amecheza madhambi. Tafsiri ya mwamuzi wa kati anasema ni free kick, faida kwa timu ya walifanya vyema vizuri.
Pango pika pika mpero Ite pelo choka la longa ta ole wa.
Kwako mwalimu.
Nafikiri kwamba kocha wa timu SS Sport anaendelea na mabadiliko, maana utakumbuka ya kwamba endapo tu unakwenda kuona maji yanakuwa shingoni, unakuta kwamba kocha anakwenda kufanya mabadiliko ya mara kwa mara, huenda inaweza ikamsaidia, lakini endapo tu kocha anakwenda kufanya mabadiliko ambayo haitakwenda kumsaidia, mara nyingi wake inakwenda kumgharimu kulikoni akwenda kumsaidia.
Na tumaini kocha anakuwa anaingiza kikosi cha mikwaju ya penalty. Dakika zimekatika na anakwenda nje mchezaji Freddy anakwenda nje. Freddy anatambulishwa mchezoni.
Ole.
Kutao ilikuwa najiuliza Kutao ni nani?
Ole. Ah, pena mpero wange.
Subiri tuweze kuona kazi yake. Uzi nambari 3 Kotao ameuoga mpira, ni free kick faida kwa Polisi baada ya kuoga mali ile, na mwamuzi wa kati anamwambia brother, hii ni free kick, siwezi nikafumbia macho. Tupo live YouTube, Kamanda Kipesa kipo pale, Chocho Brown pandisha moja kwa moja tayari kule, goal kick, mali imezama nje. Subiri tuweze kuona nani anatoka bingwa. Dakika zinayoyoma, jua linazama, watu hawaamini kinachoendelea kwenye uwanja. Pesa Cup, burudani zinamwagika za kutosha. Shukrani nyingi sana kwako Oscar kwa burudani kubwa yenye kupendeza kutoka hapa kambini Nyarugusu. Cheza vizuri Preach One Man, mali inatamba, cheza ndivyo sivyo, cheza mali, cheza ndefu sana kule kwake nahodha Gerard, Gerard na mali bado anatamba nayo. Gerard toa pasi nzuri ya dhahabu, mali imefika kwake Leo Oscar, inakuwa ndivyo sivyo, cheza ndivyo sivyo, batiza mali ile Preach One Man, mali inatoka eneo hatari, safirisha mali hatari kule, yupo na Rodrigo na kabumbu. Rodrigo cheza kupenya, toa pesa ya dhahabu kwake nahodha, nahodha badiza mtu kanzu, mali imezama nje. Tafsiri ya laini tu anasemaje? Ni kona gani? Brother, chunga sana, chunga sana, kona zinakuwa nyingi sana. Hii ni moja ya kuonesha kuwa maji ni mengi kuliko unga. Hii ni moja ya kusema kuwa muda wowote mabadiliko yanaweza kubadilika, matokeo yanaweza kuwa ndivyo sivyo, lakini tayari line 2 anamuita mwamuzi wa kati. Kuna mashabiki ambao wameonyesha sintofahamu hapo uwanjani. Kaa ukijua timu zote mbili hizi zilikuwa pule moja na zilifanya vyema zikatoka nafasi ya kwanza na nafasi ya pili, na kuonesha ubora na umakini na umaridadi mkubwa ambao walionyesha ndani ya ligi ya Pesa Cup awamu ya pili, wamekutana final. Hii ni kuonesha jinsi gani pule yao ilikuwa ni ngumu kuliko pule zingine zote ambazo zilikuwepo hapa. Pandisha vizuri hata kwenye box kule, tena ndivyo sivyo, mali imezama nje baada ya kutikiswa kichwa na mchezaji ingizo jipya kwako mwalimu. Dakika hizi za lala salama, kipi kiongeleke, kipi kifanyike mwalimu? Brichi Wanaman cheza kabumbu vizuri, piga ndefu mzaza Pedro, Pedro kumsha Rich Wanaman,
Tubombelo bonge.
kampa tena, piga ndefu katikati ya uwanja.
Azize.
Dakika 90 zimekatika, dakika 90 zimetamatika vyema. Na mimi ni J4G, nilikuwa nakuletea matangazo live kwenye uwanja wa OA, tukiwa na Higuain Media, nikiwa na babu moja kama na kipenzi, bila kusahau nilikuwa na kipindi cha kwanza mwalimu anaweza akaongea.
Shukrani sana. Kipindi cha pili ndio kimekwenda kumalizika, tutakwenda kushuhudia mikwaju ya matuta.
Lolote linaweza tokea.
Kumbuka tu ya kwamba hayawi hayawi sasa yamekuwa, lazima mshindi aweze kupatikana. Kwa siku ya leo Pesa Cup, tuangalie nani atakwenda kuibuka na kikombe kwa namna moja ama nyingine, lakini kumbuka tu ya kwamba vijana wa Shatura Polisi, kama kisi nilivyokwenda kuzungumza, endapo tu watakwenda kupoteza fainali hii, lazima kocha atakwenda kujiuzulu. Kwa hiyo tupumue kidogo.
Higuain Media, burudani kwa wote.